Ni kusii chagua marafiki sahihi, na waweza kuwa na marafiki tofauti tofauti kwa eneo tofauti tofauti. Na kwa mfano unaweza kusema rafiki yangu, hawa ni marafiki wangu wa biashara, lakini labda biashara hii labda nafanya biashara ya mbali mbali, labda tatu au nne, kila biashara ikawa na watu ambao ni marafiki zako wanaohusiana na hiyo biashara, ama watu ambao ni mentor. Na ukitaka kwenda vizuri zaidi kiuhalisia ama tuseme kitaalamu ama bora zaidi professional tuseme, unafaa kuwa na mshauri ama mentor. Na mentor ni nani? Ukiacha rafiki, rafiki yule ukimbadilisha ama ukimbadilisha akawa tena kiofisi ama kitaalamu ama more professional, atakuwa anaitwa mentor. Na mentor ni yule ambaye niseme ni mshauri. Anaweza kuwa ni mshauri wako katika jambo lile unafanya. Na kawaida mshauri, watu wamekosea sana kutafuta washauri. Mshauri siku zote ni yule ambaye amefanya jambo lile lile ambalo unafanya wewe, lakini amelifanya kwa ubora zaidi kuliko wewe. Pengine unataka kufuga kuku, lakini kuna mtu aliyewahi kufuga kuku kwa ubora zaidi, na maana huyu atakuwa unamchagua, anaweza kuwa rafiki katika ile eneo ama akawa mentor. Ina maana mentor kuna hata labda pengine kuna unafika tu hata unamlipa mentor. Kuna inatakiwa pengine hata uwe na makubaliano pengine ya kimkataba, ndio maana ya mentor. Lakini rafiki anaweza kuja na mnakutana jioni na mnachangiana mawazo. Mimi nimeamini sana kama unataka kubadilisha maisha yako, inaanza kwanza kubadilisha marafiki zako. Anza kwanza kwa kubadilisha kile kitu ambacho unakiingiza kichwani mwako. Anza kubadilisha kwanza vitabu unavyosoma. Anza kubadilisha movie unazotizama, anza kubadilisha filamu unazotizama. Na hiyo nikwambie rafiki yangu, itakubadilisha sana, utajikuta umekuwa wa tofauti kidogo, utakuwa tofauti kabisa na pale zamani. Kama unataka kufanya mabadiliko tofauti ulivyokuwa mwaka 2022 na utakapokuwa mwaka 2030 ama 35, Mungu amekupa uzima. Ni kwanza ukitaka kujibadilisha kwanza, badilisha vitu ambavyo unaingiza kichwani mwako, ambavyo nimesema sana sana unakuta vinapitia inaweza kuwa ni marafiki, vitabu, filamu, miziki na vitu mbalimbali. Mimi nikitaka kumjua mtu namna yake au maisha yake anavyoishi, mara nyingi sana naangalia marafiki zake na vitabu anavyosoma mara nyingi. Na hivyo basi nimekurahisishia wewe, kama unataka uwe rafiki yangu au pengine uendane na falsafa zangu ambazo mimi kwa falsafa naamini katika kujiajiri ama kuajiri watu. Siamini katika kuajiriwa, ingawa ni njia nzuri ya kupata mtaji. Na kama unataka kuendana na falsafa yangu, mimi kidogo nawaza tofauti. Badala ya kukaa ofisini nawaza kwenda mtaani. Na mimi nawaza tofauti mambo mengi. Mfano, badala ya kuchukua vile vyeti kama ni sehemu ya sifa ama kusema prestige, kama vyeti nimesoma, unasema na vyeti vingi, aka mtu ana kila mahali akienda kuulizwa kitu cha kwanza akijitambulisha, ajitambulisha kwa kutumia vile vyeti. Mimi ni wa tofauti kidogo. Mimi naweza kujitambulisha kwa kupitia kazi zangu ninazofanya na za mtaani. Mimi kidogo tofauti, nimetoka kule chuoni, nimetoka kwenye vyuo na ambapo tumefundishwa mambo mbalimbali ambayo yalitufanya tuwe kama mabosi, lakini huku mimi nimekuja nimejiweka mtu wa chini kabisa, nikafungia vyeti vyangu kabatini na kuamua kuishi maisha ya mtaani kama watu wengine, kwa sababu nimegundua wale watu wa kawaida ambao tunaita wa kawaida, yule mama ambaye anauza matunda pale kwenye genge, tunamwona mtu wa kawaida sana, lakini si ajabu anaingiza pesa nyingi kuliko mtu ambaye anavalia kila siku tai kwenda ofisini. Na yule bodaboda tunayemuona anaendesha pikipiki kila siku, kama ana malengo, anaweza kuwa anaingiza pesa nyingi kuliko mimi kwa ushuhudawangu. Anaweza kuwa anaingiza pesa nyingi kuliko mwalimu, kuliko daktari, kuliko askari, kuliko mtu yote ambaye ameajiriwa katika ofisi za umma. Wale watu ambao tunaona wa kawaida siku zote ni watu ambao hakika mimi kwa ushuhudawangu nimegundua ndio watu wenye uwezo mkubwa sana. Na cha ajabu sana, kila wakati kwenye vyombo vya habari ukienda kutizama, ukienda kufuatilia, utakuja kugundua kwamba waliofanya maajabu makubwa sana ulimwenguni kote ni wale ambao tulikuwa wanachukuliwa ni watu wa kawaida. Elimu yao pengine mwingine hajui kusoma na kuandika, lakini amefanya mambo makubwa sana. Kuna wengine ambao hajui, pengine hata elimu yake darasa la 7, lakini ameweza kufanya, ni mwekezaji mkubwa katika biashara kubwa ambayo anaajiri watu wenye zile tuseme degree, unaona watu ambao wana PhD. Kwa hiyo mimi niliamua kwenda kuungana na watu wa kawaida. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu wa tofauti kwa mambo mengi sana. Na hizi tofauti zangu ndio maana nimeamua kuziweka, kuzisimulia kawaida ni ngumu, na nimeamua kuziweka kwenye vitabu ama katika ushuhudawangu. Kuanzia ushuhudawangu nimeanza kuandika tangu mwaka 2016 na nimeamua kuweka ushuhudawangu kwa urahisi ili watu wengine wasionielewa kwa vitendo, basi angalau waweze kufuatilia ushuhudawangu na kuweza pengine kama unataka kuungana nami kufuatilia ushuhuda, hakika utakusaidia kwa sababu utaanza kufanya uanze kufikiria.
nje ya box. Utaanza kufikiria tofauti na jamii yako. Utaanza kufikiria tofauti na yale ambayo umefundishwa chuoni. Utakuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu dunia yote inaimba wimbo mmoja, wimbo wa kufanana. Dunia yote, watu wote wanatoka vyuoni, wanakuwa ni kama watu ambao tuseme ni mimi nasemaga kama wamepigwa mihuri. Yaani wamekuwa ni wewe ni mtaalamu, wewe ni engineer, okay nenda. Wewe ni daktari, nenda. Wewe ni muuguzi, nenda. Wewe ni mwalimu, nenda. Wamepigwa mihuri ya namna hiyo. Lakini mimi kidogo nimekuwa kidogo ni wa tofauti kidogo. Nataka nibadilishe watu fikra zao kwa kuambia kwamba unaweza kuwa daktari lakini ukaingia kwenye kilimo kama mimi nilivyofanya. Unaweza kawa muuguzi lakini ukaamua kuanzisha genge la nyanya pale au genge la matunda mbalimbali na ukafanya na ukauza matunda na ukaingiza kipato. Unaweza kama mwalimu lakini ukafuga mbuzi, inawezekana, kwa sababu zile nembo tulizoweka kule vyuoni ni zile ambazo hazitusaidii kufanikiwa katika maisha yetu. Ndio maana sisi ambao tunatoka kule vyuoni mara nyingi hatufanikiwi kwa sababu tumekuwa ni watu ambao tumegongwa mihuri. Jambo lingine nje ya muhuri ule ya cheo chako hutaki kulifanya. Na yale mambo ambayo tunaona ni madogo madogo ndio mambo yanayoingiza pesa na ndio mambo ambayo ya maana na ndio imefanya watu wa kawaida kuwa watu wa muhimu sana. Mwisho wa siku tunawadharau, lakini mwisho wa siku tunawaheshimu kwa sababu mwisho wa siku wamefanya vitu vya tofauti katika jamii zao, kwa sababu hawakufundishwa, wamefanya vitu vya tofauti, wametumia elimu zao za mtaani, wakabadilisha na wakafanya mambo makubwa duniani. Wengi sana, matajiri wengi unaowaona duniani si wale ambao wana kisomo kikubwa sana, ni watu wa kawaida sana. Nami nimeamua kuwa mtu wa kawaida, na kama unachagua kuwa rafiki yangu, hakikisha una subscribe kwenye account yangu ya YouTube, ambapo nitakufundisha mbinu mbalimbali za kuweza kushinda kupitia elimu ya mtaani. Nitakufundisha namna ya kubadilisha fikra, hata kama ulipandikizwa fikra hizo na wazazi wako, labda chuoni ama walimu wako. Nitakupa maarifa tofauti kidogo na yale ambayo umeambiwa kule chuoni ama na wazazi wako. Nitakwambia si mambo mabaya, naamini atakusaidia kwa sababu haya huwa tunafichwa kule shuleni. Kawaida tukiwa shuleni tulikuwa naambiwa, mimi wakati nasoma nilikuwa naambiwa, mwanangu, soma sana, soma sana utapata kazi kubwa, kitu ambacho ni cha uongo kabisa. Au nilikuwa naambiwa mambo mbalimbali, ukiwa wa kwanza darasani basi utapewa zawadi, utakuwa ni mtu. Lakini hakika kufanya vizuri shuleni ni kuzuri, lakini si kama ndio kila kitu katika maisha, kwa sababu ni mwishowe kinacholeta chakula mezani au pesa mfukoni si cheti chako. Kinacholeta chakula mezani au nini ile pesa mfukoni ni maarifa yako ulionayo. Na maarifa mimi nimeamini hupatikana nje ya vyumba vya darasa. Narudia, maarifa kabisa sahihi ya kuhakikisha kwamba wewe unafaulu katika maisha yako na kumudu kwenda mbele zaidi na kumudu mazingira yako, ni maarifa mengi, 70% hupatikana nje ya vyumba vya madarasa. Na hilo nimeliona mwenyewe. Mimi leo hivi nilivyo, mimi nina chimbuko la familia yangu ni chimbuko la wakulima. Kwa hiyo masomo mengi nilijifunza ya awali kabisa, namna ya kufanya kuhudumia mimea na kufanya nini. Nina 70% au 80% ya maisha yangu yametokana na familia yangu ilivyonilea, na baadaye pengine nimeingia mtaani na kujifunza mambo mengine. Shule ambazo tunapeleka watoto wetu au sisi tulipitia zinachangia asilimia ndogo katika maisha yetu. Asilimia kubwa ya maisha yetu huchangiwa nje ya vyumba vya madarasa, na hilo ndio nimeliona. Na badala yake watu wamekuwa kidogo wa tofauti. Unakuta badala ya wanawaza kwa kuongeza elimu watakabiliana na changamoto za maisha, lakini mimi kwa kwenda madarasani zaidi, yani alienda madarasani zaidi anahisi kama nitapata atatatua tatizo la umaskini, atatatua tatizo la uhaba labda wa kipato au upungufu wa kipato. Ni mimi kwangu mimi naona ni tofauti sana, kwa sababu shule ya kule darasani ni jambo moja, lakini elimu yenyewe hupatikana mtaani. Na kupitia elimu yangu niliyopata mtaani nimeweza kuandika ushuhuda ambao tangu nimeweza kuandika tangu mwaka 2016 na nimeutoa bure ushuhuda. Na pia kupitia video hizi ambazo nazitoa kila wakati ninapopata nafasi, ninaweza kuweka hizi videos YouTube. Hakikisha una subscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube ili kuweza kujifunza mambo mbalimbali, ushuhuda wangu mwenyewe kuanzia ninasoma, ninafanya kazi na yale ambayo nimegundua kati ya elimu ya kule darasani na elimu ya mtaani. Na nitakupa siri kubwa sana ambazo pengine wazazi walikuficha, walimu walikuficha, watu wa muhimu sana ambao uliwaamini walikuficha, na pengine mpaka leo wanakuficha. Mimi nitakwambia uhalisia, hizi ni siri zangu mwenyewe Nimetoa kama sadaka kuhakikisha kwamba nakukomboa katika kifungo cha fikra. Kifungo cha kwanza ambacho ni cha muda mrefu ambacho watu wanaishi wanakaa muda mrefu bila kujua ni kifungo cha fikra. Pale ulipo uko kwenye kifungo cha fikra, pengine unawaza kwamba nje na pale hauwazi chochote. Mimi nitakusaidia kutoka pale ulipo na kuhakikisha kwamba nakufungua fikra zako, kufanya uanze kuwaza nje ya box, kukufanya uanze kuhoji nyuma ile upande wa pili wa shilingi ambao haujazungumziwa. Na kwa namna hiyo hakikisha una subscribe kwenye account yangu ya YouTube na kisha unafuatilia vipindi vyote kadri vijavyo kutoka mashambani na kadri ninavyoweza kukufundisha au kukuelimisha mara kwa mara. Karibu AJE Farms, mashamba yanayotembea. Thanks for watching.